Ninajua penye Mungu amenitoa. Hallelujah. Huwa nataka testimony. The year 2000, 2023 December, mimi nilikamatwa, ile wanasema mistaken identity, nikatolewa Kenya mpaka Tanzania. Nakumbuka ilikuwa siku ya Christmas 23 na 24 Christmas, nikapelekwa ndani wiki mzima, nienda kuuawa hadi wamepepea mpaka ndege, unabebwa na ndege, unafika kwa ile Lake Victoria kusoma, unadropiwa pale, unamaliza na samaki na kuliwa huko, hata kwani hata kuona. Lakini niliona maajabu ya Mungu wakati wameprepare on Thursday na ambiwa on Friday inachukuliwa. Friday hiyo kuchukuliwa, sikukuja, wale jamaa hawakukuja, badala yake mkubwa wao akakuja, na hapo ameambiwa, akanipata akasema, "Wewe Mkenya unafanya nini hapa?" Nikamwambia mimi sijui, nimeshikwa. Nikaambiwa kuna mtu aliua mtu ana majina kama yangu, information kama yangu. Yule jamaa akaambia wale maaskari walikuwa wanataka kuniua, akaambia huyu jamaa kabla mwende kumalizana na yeye, mmemfanyia investigation ya kutosha, mjue kama mnaua the right person. Akasema Mungu wako anaishi. Piga Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya.